Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe alafu kamka wa kula. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo baadhi ya sajili ambazo tumeziweka hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii watakuwa wanaenjoy na taarifa hizo. Ba wewe ambaye huja subscribe, subscribe kwa sasa. Simba washakamilisha usajili wa wachezaji watatu wa kigeni. Taarifa hizo tutakujia hapa. Yanga nao wameshakamilisha usajili wa wachezaji wanne na tayari wameshaanza kuwatangaza. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga unazipata hapa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. E bana, leo tuna taarifa kutoka pale kunako klabu ya Simba zinasema kwamba viongozi wa Simba wameshawasili Benini ili kukamilisha usajili wa kiungo wa ulinzi Rodrigo Kosi mwenye umri wa miaka 25 tu kutoka kunako klabu ya Setifu bana ya nchini Benini. Simba wanakaribia kukamilisha dili hilo na mazungumzo yapo hatua nzuri sana na Rodrigo Kosi ambaye amemaliza mkataba wake na Setifu. Hii ni kiungo bora kabisa, pia anaweza kucheza kama kiungo wa kati na kiungo pia wa chini. Rodrigo Kosi inasemekana huyu ndio Casemiro sasa, ambaye kwa sasa ni mchezaji huru ambaye Simba wanapigania saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili, na tayari viongozi wa Simba wameshatua Benini, ama scout ya Simba tayari imeshatua Benini kwa ajili ya kuipata saini ya kiungo huyo Casemiro Rodrigo Kosi mwenye umri wa miaka 25 tu. Simba wanakaribia kukamilisha dili hilo na mazungumzo yapo hatua nzuri sana na Rodrigo Kosi ambaye amemaliza mkataba wake na Setif, hivyo ni mchezaji huru. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, hivyo na kuomba tu mtu wangu gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa kama hizi za kiungo huyu Rodrigo Kosi raia wa Benini, hupaswi kuzikosa taarifa hizo. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii watakuwa wanazipokea tu taarifa zote za usajili. Kwa wewe ambaye huja subscribe mtu wangu, bwana, fanya kugusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususani maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba viongozi wa Simba tayari wameshawasili Benini ili kukamilisha usajili wa kiungo wa ulinzi Rodrigo Kosi mwenye umri wa miaka 25 tu kutoka Setif. Yes, Simba wanakaribia kukamilisha dili hilo na mazungumzo yapo hatua za mwisho ama hatua nzuri na Rodrigo Kosi ambaye amemaliza mkataba wake na Setif. Hivyo Simba watampata kama free agent, kama mchezaji huru. Kumbuka Simba mpaka sasa wana wachezaji watatu wa kigeni na wawili wa nyumbani, yani local player ambao tayari wamesha watambulisha, na kuanzia tarehe 25 tayari Simba wataanza kutambulisha mashine zao moja baada ya nyingine. Taarifa hizo bana zitakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Yanga nao tayari wameshakamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Zambia. Nani huyo? Taarifa hiyo itakujia hapa. Hivyo cha msingi, ili usipitwe na taarifa zetu, Gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo tulikuwaletea taarifa hii hapa kwamba Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo kutoka Benini ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Setifu. Si mwingine huyu ni Rodrigo Goes mwenye umri wa miaka 25 tu, ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Na huyu Rodrigo ama aka Casemiro anacheza kiungo ya kati na kiungo ya juu pia, yani kiungo wa chini na kiungo wa juu pia. Huyu Rodrigo Goes ama Casemiro wanamuita hivyo, ni miongoni mwa viungo ambao wa kisasa kabisa ambao watatua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kura. Taarifa zote za usajili sisi tutakuwekea hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga unaopata hapa. Na leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Rodrigo Goes ambaye Simba ama viongozi wa Simba ama scout ya Simba tayari ipo kunako mji wa Benini kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo huyo Rodrigo Goes ambaye ana uwezo kucheza kiungo wa juu na kiungo ya chini ndani ya klabu ya Simba. Hii ni kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo tayari limeshafunguliwa kwa sasa, na Simba wanafanya usajili wa kufa mtu msimu huu kuhakikisha kwamba wanapata nyota wa maana ama mashine za maana ambao watakwenda kuzitumia katika msimu wa 25 na 26. Kama hujasubscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kamkawa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia hapa.